Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Umoja wa Mataifa waonya kuwa zaidi ya robo milioni ya watoto wanatishiwa kufa njaa nchini Sudan Kusini iwapo msaada wa dharura hautawafikia haraka iwezekanavyo. Rais Trump ameonya rais wa Uturuki kusitisha mashambulio yake kaskazini mwa Syria, la sivyo akabiliane na wanajeshi wa Marekani. Wataalamu waonya kuwa hata kuvuta sigara moja pekee inatosha kuleta maradhi, lakini wenye uraibu huo hawasikii wala hawakomi.
Na ndio maana unaona kama hivi tunavuta, baadaye tunapiga maziwa, kikimbia mbio kidogo inakuwa freshi.
Na katika michezo, Marin Cilic amcharaza Mwingereza Kyle Edmund na kumbandua kutoka nusu fainali ya Australia Open. Marin anaingia fainali yake ya kwanza kabisa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Robo milioni ya watoto wa Sudan Kusini wamo hatarini ya kifo iwapo chakula hakitawafikia kwa dharura, shirika la watoto la Umoja wa Mataifa limeonya. Mkurugenzi mkuu Henrietta Fore ametembelea taifa hilo na kuambia BBC kuwa kuna hatari ya njaa. Maelfu ya watu wameuawa tangu vita kuzuka mwaka 2013 na mkataba wa amani uliotiwa saini miaka miwili baadaye umekiukwa mara kadhaa. Ansoya anaripoti kutoka Juba.
Athari za utapiamlo. Mtoto huyu Christine Jackson ana umri wa karibu miaka 2, lakini uzani wake ni wa mtoto wa miezi kadhaa. Amekonda kutokana na ukosefu wa chakula bora na cha kutosha, hali ambayo imemwacha hafifu na katika hatari ya kuambukizwa maradhi tofauti. Lakini sasa anapata matibabu ikiwa pamoja na maziwa haya yaliyoongezwa madini. Lakini babake anahofia maisha yatakavyokuwa watakapoondoka hospitalini.
Ukiwa unaishi maisha aina hii, hauna yeyote wa kukusaidia hapa Sudan Kusini.
Jackson ameajiriwa na pia ni mkulima. Ungedhani kuwa nchini humu maisha yake yangekuwa bora, lakini baada ya miaka 4 ya vita na uchumi kudorora, amebaki fukara. Na kuna jamii nyingi kama yake hospitalini humu. Daktari msimamizi anasema wodi hii hupata wagonjwa wengi wenye utapiamlo. Uchukuzi hapa una changamoto nyingi. Wafanyikazi wengi zaidi wa mashirika ya kibinadamu wameuawa hapa ikilinganishwa na nchi nyingine. Wamelazimika kutumia ndege kwa usafiri wao na wa vyakula, hususan katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi kama Ganyel. Ni huduma ghali mno. Na sasa pia kuna tishio la janga la njaa.
We are not heading in with much food, and the violence has meant that many
Hatuna chakula cha kutosha na vita vimesababisha wakulima wengi kutoroka. Hii itaendelea hadi Julai wakati zao lingine linatarajiwa. Kwa hivyo huu ni wakati mgumu sana hapa Sudan Kusini. Ndio wakati tunahitaji kuokoa maisha ya watoto.
Mikataba ya kusitisha vita imetiwa saini na kuvunjwa, na kila mara serikali na waasi wamelaumiana kwa kuzuka upya kwa vita.
This is where the problem is. They want the government
Na hapo ndipo tatizo lilipo. Wanataka kuisawazisha serikali na waasi, na hiyo inasababisha waasi kuwa kama watoto watundu na wanafanya chochote watakacho.
just do anything they want.
Inakadiriwa kuwa thuluthi ya Wasudani Kusini wametoroka makwao na wengi wao wanaishi katika kambi kama hizi. Wanategemea mashirika ya misaada kuwapa chakula. Hata hivyo, hakuna chakula cha kutosha kuwalisha wote. Huku vita vya wenyewe kwa wenyewe vikiendelea, wananchi hawana budi ila kutegemea misaada, na kizazi kipya hapa ndicho kilichoathirika zaidi. Ansoi, BBC, Juba.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Hebu tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump amehoji ikiwa mazungumzo ya amani kati ya Israel na Palestina yatafanyika tena. Alikuwa akizungumza katika mkutano wa uchumi duniani mjini Davos. Wakati huo huo, kiongozi mpya wa chama kinachoongoza Afrika Kusini ANC Cyril Ramaphosa, ambaye pia yuko Davos, amekiri nchi yake imeathirika vibaya na rushwa na kuongeza kuwa serikali imetekwa na wanaotuhumiwa kuwa karibu na Rais Jacob Zuma.
Wahindu wenye msimamo mkali wamevamia maduka na kupambana na polisi kaskazini mwa India wakati wa maandamano ya kupinga filamu moja ya Bollywood. Licha ya vitisho, filamu hiyo Padmavat inayomhusu malkia wa Kihindu Rajput na mtawala wa Kiislamu bado inaonyeshwa katika kumbi za sinema 5,000 maeneo mbalimbali nchini humo. Balozi wa Australia nchini Ghana ameshinikiza mamlaka ya mjini Accra kusafisha mitaa ya mji huo. Asubuhi ya leo, Andrew Barnes aliweka picha za uchafu uliotupwa karibu na jengo la ubalozi katika mtandao wa kijamii. Rais Nana Akufo-Addo alishaahidi kuufanya mji wa Accra kuwa mji msafi zaidi Afrika ifikapo mwaka 2020. Mchana wa leo, Balozi Barnes aliweka picha nyingine kuonyesha kuanza kwa harakati za usafi. Rais Trump amezungumza na rais wa Uturuki na kumtaka asiendelee na shughuli za kijeshi kaskazini mwa Syria, kwani kuna hatari ya kuanzisha mzozo kati ya vikosi vya Uturuki na vile vya Marekani. Siku ya Jumamosi, Uturuki ilianzisha mapambano dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi nchini Syria. Uturuki inaamini wapiganaji hao wa Kikurdi wanaofahamika kama YPG ni kundi la magaidi. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Mazoezi ya vita. Maafisa wa polisi wakiwa katika mafunzo ya mapambano mapya wanaungwa mkono na Uturuki. Makundi haya mawili yanashirikiana kikazi katika kulishambulia kundi la wapiganaji wa Kikurdi YPG. Uturuki inaeleza kundi la YPG linashirikiana na waasi wa Kikurdi waliopigwa marufuku nchini Uturuki. Kwa hiyo baadhi ya vikosi hapa ni Wakurdi ambao wanabeba silaha kupambana na wapiganaji wa Kikurdi. Kamanda huyu anakanusha kwamba anawasaliti watu wake.
أنا كردي الأصل نعم، بس ما أقاتل
Ninashiriki katika mapambano haya sio kwa nia ya kupambana na Wakurdi, lakini kuwaokoa kutokana na ugaidi wa YPG. Walianzisha ugaidi katika vichwa vya vijana wetu.
عايشين فيه أكثر من 25.
Hali ya kurushiana makombora ilizidi Jumatano, huku rais wa Uturuki akiapa kumwangamiza kila gaidi. Wengi wanatumwa kutoka hapa Azaz hadi karibu na mpaka. Mwendo ni wa kurushwarushwa na vitisho vya mara kwa mara. Gari lolote na yeyote anayepita hukaguliwa kama na mabomu. Uturuki inasema inataka kuwa na eneo salama kama maili 20 ndani ya kaskazini mwa Syria, katika mpaka wake na nchi hiyo. Miongoni mwa wakazi wanaimani na wale wanaowalinda na shughuli yenyewe.
15 ضيعة مغتصبة.
Wapiganaji wa Kikurdi waliiba vijiji vyetu, wakawaua vijana wetu na kutuhamisha sisi Waarabu, anasema mkimbizi huyu. Lakini YPG wanapigana vikali. Marekani inawapa silaha ikisema kwamba shambulio hili linawazuia kupambana dhidi ya kundi la IS. Wakurdi wanasema ni raia wanaouawa katika shambulio hili la Uturuki. Uturuki inakanusha hayo.
Hakuna mtu yoyote aliyeko hapa, niko peke yangu, hakuna umeme na wanatufyatulia risasi.
Azaz ni makovu kupitia vita vya muda mrefu, miaka 7. Nchini Syria kudhibiti eneo ni mamlaka. Na huku nchi ikiporomoka, Uturuki inajitahidi kupambana na maadui wake wa zamani ikinyakua eneo dogo. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nitapumua kidogo hapa London. Mimi ni Dayo Yusuf, usende mbali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu siku huu: chakula cha dharura kinahitajika ili kuzuia vifo vya watoto 250,000 wa Sudan Kusini, kwa mujibu wa shirika la watoto la Umoja wa Mataifa. Tayari maelfu ya watu wameuawa tangu mwaka 2013 kutokana na vita, huku mkataba wa amani ulioafikiwa miaka miwili baadaye ukikiukwa mara kadhaa. Rais wa Uturuki ameonya kuhusu mapambano dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mwa Syria. Rais wa Marekani Donald Trump amemwonya kwamba kuna hatari ya kuanzisha mzozo kati ya vikosi vya Uturuki na vile vya Marekani. Uturuki inaamini wapiganaji hao wa Kikurdi wanaofahamika kama YPG ni kundi la kigaidi. Kumekuwa na maandamano makubwa mjini Tel Aviv na Jerusalem wiki hii dhidi ya uamuzi ambao maelfu ya wahamiaji wa Kiafrika walioko Israel wanalazimika kuchukua malipo ya dola 3,500 na tikiti ya ndege kisha kuondoka nchini humo ifikapo mwezi Machi au wakamatwe. Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa Israel kuachana na mpango wake huo mpya.
Mahakama Kuu ya Israel nayo imeitaka serikali kujibu mashtaka yaliyofunguliwa dhidi yake ndani ya wiki moja. Serikali ya Israel inasema karibu watu 40,000, wengi kutoka Eritrea na Sudan, wameingia kinyume nchini humo. Zawadi Machibi anasimulia zaidi.
Wahamiaji kutoka Afrika wamekasirika, wameandamana, wako nje ya ubalozi wa Rwanda nchini Israel. Lakini kwa nini?
Personally,
Naamua kufungwa kuliko kwenda Uganda au Rwanda kwa sababu natokea Eritrea.
Israel ina mpango wenye utata kuwalazimisha kutoka nchini mwake maelfu ya wahamiaji haramu kutoka Afrika. Italipa dola 3,500 na kumsafirisha kwa ndege yeyote ambaye kwa hiari yake atakubali kwenda nchi ya tatu, Uganda au Rwanda.
If the government can do nothing,
Kama serikali haiwezi kufanya chochote na baraza la mji haliwezi kufanya kitu, basi nadhani hili ndiyo suluhisho.
Watakaosalia baada ya mwezi Machi watakabiliwa na kifungo.
I fought almost for 10 years for my rights, and I know I have to fight back again.
Nilipambana karibu miaka 10 kupata haki zangu na najua sina budi kupambana tena.
Karibu wahamiaji 40,000 kutoka Afrika wanaishi kinyume cha sheria. Wengi wao ni vijana kutoka Sudan na Eritrea.
I left my country because there is no right
Niliondoka nchini kwangu kwa sababu hakuna haki za kibinadamu kwa ujumla.
I have no right.
Sina haki, nilifungwa, nililazimishwa kujiunga na jeshi.
Forcibly drafted to the army.
Teklit alifanikiwa kusafiri safari ya hatari akiwalipa wasafirishaji haramu kuvuka kutoka Misri kuingia Israel. Israel tangu wakati huo imejenga uzio mrefu katika mpaka wake jangwani.
I prefer to go back safe.
Napendelea kurudi nyumbani kwangu wakati nyumbani kukiwa salama kwangu na kwa jamii yangu, kwa sababu Israel ni ya Waisraeli, lakini hapa naomba hifadhi.
I don't want to stay here because Israelis.
Karibu wahamiaji wote wamehama na kukimbilia maeneo ya kusini mwa Tel Aviv.
so from this,
Kwa hiyo kutoka baraza hili maalum, kila siku unaweza kuona mapigano, watu wamelewa. Kulikuwa na mapigano hapa jirani kwa sababu kuanzia mwanzoni palikuwa pabaya, kulikuwa na wahamiaji wengi sana. Wengi wa wazee waliokuwa wakiishi hapa waliogopa kutoka nje.
Mwaka jana waziri mkuu wa Israel alikuja kuona matatizo hapa. Mpango ni kuirudisha Tel Aviv ya kusini kwa raia wa Israel, anasema. Awali alisema wahamiaji wanatishia maisha ya kijamii ya Israel na utamaduni wa Kiyahudi. Anawaita wahamiaji hawa kuwa ni wenye nia mbaya, wasio halali na si wakimbizi. Baadhi ya Waisrael wanaunga mkono mpango wa kuwaondoa, wengine wanaupinga kwa sababu za kibinadamu. Wanakumbuka jinsi nchi zao zilivyokuwa kimbilio kwa wakimbizi wa Kiyahudi.
it's hard. I mean, my grandparents were immigrants also.
Ni vigumu.
They came from
Namaanisha kuwa mababu zangu walikuwa wahamiaji pia, walitokea Ulaya. Kama familia chache, sijui watu 200, 500 wanaishi hapa miongoni mwetu, si tatizo kabisa. Lakini kuwaacha wote kwa maelfu hapa, hilo ni tatizo kubwa sana.
all the 1,000 people here, there's a huge problem.
Wanasayansi wameonya kuvuta sigara moja tu kwa siku ni hatari zaidi kuliko ilivyodhaniwa awali. Wanasayansi kutoka chuo kikuu cha London wamesema watu wanapaswa kuacha kabisa kuvuta sigara badala ya kupunguza idadi ya wanaovuta kwa sababu ya hatari ya kupata mshtuko wa moyo na kiharusi. Beri Lwambani anasimulia ripoti hii.
Uvutaji sigara ni mbaya kwa afya kwani inaongeza sana hatari ya kupata saratani, mshtuko wa moyo na kiharusi. Kuna dhana kuwa kupunguza uvutaji sigara 20 hadi 1 kwa siku kunaweza kupunguza matatizo ya afya. Lakini utafiti kupitia jarida la matibabu la Uingereza unaonyesha kuwa bado kuna hatari kadhaa. Kwa kila watu 100 wenye umri wa makamo ambao hawajawahi kuvuta sigara, watu 5 hupata mshtuko wa moyo au kiharusi katika mwongo mmoja. Kwa wanaovuta sigara 20 kwa siku, hatari huongezeka hadi watu 12. Wanaopunguza uvutaji hadi sigara moja kwa siku, bado watu 8 hupata mshtuko wa moyo au kiharusi. Wanasayansi kutoka Chuo Kikuu cha London wanasema suluhisho ni kuacha kuvuta sigara kabisa.
Even smoking the odd cigarette here and there, or one or two a day, still has major risk serious disorders.
Hata kuvuta sigara hapa na pale, moja au mbili kwa siku, bado ina hatari kubwa.
The implication from GPs when they deliver smoking cessation to their patients, they can encourage
Madhumuni kwa madaktari ni wakati wanapotoa onyo la kutovuta sigara kwa wagonjwa wao, wanaweza kuwahamasisha watu wanaovuta sigara kwa njia nzuri kuacha kabisa badala ya kupunguza.
smoking better way to stop completely rather than.
Watafiti wanakiri hata viwango vya chini vya moshi wa tumbaku huenda vinabadilisha jinsi mioyo, mapafu na mishipa ya damu hufanya kazi na kusababisha hatari. Kupunguza uvutaji sigara bado ni bora zaidi kuliko kutofanya lolote, lakini viongozi wa afya ya umma wanasema ni bora zaidi kuacha kuvuta sigara.
Naam, taarifa yake Beryl Wambani. Hebu tuelekee sasa Dar es Salaam ambako tulizungumza na baadhi ya wakazi kuhusu ikiwa tahadhari iliyotolewa kuhusu uvutaji sigara unazingatiwa na kama huwapa msukumo wa kuacha uraibu huo.
Sigara kweli tumeandikiwa onyo, lakini kufuatana imekuwa kaa desturi yetu, kama labda umezoea kuvuta dakika fulani hivi, kama kuna mtu unajisikia kama kiu hivi ya kitu fulani, labda ya soda, labda ni nywa maji, inabidi uchukue ile sigara uvute kuli kuzuia nini ile kiu yako ambayo kwamba unayejisikia.
Na muda mrefu sana navuta, afu sioni madhara, sioni kitu chochote cha kunisababisha mimi niache kuvuta, labda itungwe mbinu nyingine ya kusababisha si tuache kuvuta sigara, lakini kwa haya maelekezo kwenye mapakti bado hayaingia akilini, na ndio maana unaona kama hivi tunavuta, baadaye tunapiga maziwa, kikimbia mbio kidogo inakuwa freshi.
Mtu anayejali afya yake anaweza aache, asiyojali afya yake aache. Lakini kwa mimi naona kwamba uvutaji wa sigara, kwa sababu waliotoa tangazo sio machizi.
Na baadhi tu ya watu tuliozungumza nao pale Dar es Salaam. Kocha wa Real Madrid Zizou yupo mashakani. Zinedine Zidane asema kwamba anategemea zaidi matokeo ya Real katika kombe la klabu bingwa, kwani ndio yanayoshikilia hatima yake katika klabu. Habari hizi na zaidi katika michezo nitarejea nayo baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali, mimi ni Dayo Yusuf. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia. Ni wakati wa michezo sasa. Mkenya Mary Keitany anapanga kuwatumia wakimbiaji wa kiume kujipima mbio katika juhudi za kuvunja rekodi ya wanawake wanaokimbia kwa kujipima na wanaume katika mbio za London Marathon mwaka huu. Rekodi hiyo ya masaa 2 dakika 15 na sekunde 25 imeshikiliwa na Mwingereza Paula Radcliffe kwa miaka 15. Shirikisho la riadha la IAAF linatambua rekodi mbili tu za aina hiyo, rekodi ya wanawake wanaokimbia wenyewe na rekodi ya wanawake wanaokimbia kwa kujipima na wanaume. Mwaka jana Keitany alivunja rekodi iliyoshikiliwa na Mwingereza huyu Paula Radcliffe kwa wanawake pekee. Keitany ana matumaini kwamba hali yake ya afya ya anga pamoja na hali au ustadi wake zitaendelea kubakia imara kama ilivyo hadi siku hiyo ya mbio. Mbio zenyewe zinafanyika mwezi Aprili. Zinedine Zidane anasema kwamba anakumbwa na changamoto kubwa wakati huu kama kocha wa Real Madrid na kwamba hatima yake katika klabu hiyo inategemea matokeo yao katika kombe la klabu bingwa Ulaya. Klabu yake Zidane, yani Real, wameshinda mtawalia vikombe kadhaa katika mashindano ya Ulaya, lakini sasa katika kombe la La Liga wamo nyuma ya viongozi Barcelona kwa pointi 19. Real wamemaliza duru ya makundi ya pili nyuma ya Tottenham na wamepangiwa kukutana na Paris Saint-Germain katika robo finali. Pia usisahau kwamba wamebanduliwa nje ya Copa del Rey. Hapo jana katika uwanja wa Bernabeu, Zidane amekubali kubeba lawama kwa makosa yao ya jana, akisema kwamba lazima yeye atatafuta namna ya kujikomboa. Ameshinda vikombe 8 tangu achukue hatima ya kuongoza Real Madrid mnamo Januari mwaka 2016, huku msimu ukimalizika Real wakiwa wamerekodi kushinda mfululizo wa mechi 40 katika ligi zote.
Sina majuto namna nilivyopanga timu. Kimsingi nilikuwa nafanya kile nachokijua, lakini kama nilivyosema, kushinda bao 1-0 kisha kuona namna vile tumefanya katika mechi hii inavunja moyo kabisa. Imenikasirisha. Sielewi ilikuwaje, lakini sasa nasubiri kuona tutakavyojikomboa baada ya pigo hilo. Kilicho wazi kwamba mimi ndiye wa kulaumiwa, mimi ndiye kocha na lazima nitatafuta suluhisho.
Mwingereza Kyle Edmund hatimaye amepata saizi yake na kubanduliwa katika nusu fainali ya mashindano ya Australia Open na bingwa kutoka Croatia Marin Cilic. Cilic alimpiko kwa seti tatu safi za 6-2, 7-6 na 6-2, na hii inakuwa fainali ya kwanza kabisa kwake. Anasubiri kuona kati ya Roger Federer na Hyeon Chung ni yupi atakutana naye katika fainali. Federer na Chung wanacheza nusu fainali yao kesho. Na bingwa namba 1 wa wanawake Simona Halep amembandua bingwa wa mwaka 2016 Angelique Kerber katika shindano lililopamba moto zaidi na kufikia fainali yake ya kwanza kabisa katika Australia Open. Katika fainali siku ya Jumamosi, Halep alikutana na Caroline Wozniacki ambaye amempiga chini Elise Mertens kufuzu. Wote wawili hawa wanapigania ushindi wao wa kwanza katika shindano hilo, na atakayeshinda siku ya Jumamosi ndiye pia atatwaa taji la bingwa wa dunia namba 1 upande wa wanawake.
Naam, ni hayo katika michezo. Tuendelee na habari zingine ambapo serikali mbalimbali duniani zinazindua sera zinazolenga kupunguza utumizi wa plastiki. Hapa Uingereza, mipango inahusisha kutenga maelfu ya vituo vya kujaza maji ya kunywa bure kabisa. Water UK, muungano unawakilisha kampuni za maji, nasema wanataka kupanua mpango uliozinduliwa kwanza mwaka 2015. Hatua hii wanatumai itapunguza uchafuzi wa mazingira kwa kupunguza viwango vya maji au kiwango cha maji kinachouzwa kwenye chupa cha plastiki. Mariam Omar anaeleza zaidi.
Tangu mwaka 2015 kote Bristol, biashara zimekuwa zikiwakaribisha watu sio kutumia pesa bali kujaza bure chupa zao za maji.
Watu wanataka hatua halisi za namna wanaweza kupunguza utumizi wa chupa za plastiki, na hii bila shaka ni njia wazi ya kufanya hivyo.
Natalie Fee ndiye alianzisha mpango huu kupitia programu tumishi pamoja na ishara kama hizi. Watu wanafahamishwa maeneo wanayoweza kutumia kujaza chupa zao.
Ni rahisi kufanya na pia inaongeza idadi ya wateja katika biashara zinazohusika.
Kuna maeneo 200 ya kujaza maji mjini Bristol na mradi huu utapanuka hivi karibuni.
Kufikia Septemba mwaka huu, kila kampuni ya maji itafanya kile iwezalo kuhusisha biashara zaidi ili kupata maeneo zaidi ya kujaza maji. Tunataka ifikapo mwaka wa 2021 tuwe na maelfu ya vituo.
Kampuni hizi hata hivyo zinaamini ni muhimu sana kuhakikisha kuna umakini wakati wa chupa za plastiki zinatupwa baada ya kutumika.
Swali sio iwapo zinaweza kutumika tena. Nusu ya chupa za plastiki Uingereza hazitumiwi tena, na idadi kuu utazipata katika maeneo kama haya.
Kumaliza uchafuzi wa mazingira kwa plastiki kunahitaji mabadiliko makubwa sana. Natalie anatumai kuwa hatua hii ni nzuri na inaweza kuendeleza mafanikio hapo mbeleni. Mariam Omar, BBC.
Na tuangalie ujumbe wako sasa kupitia mtandao wetu kuhusiana na swala la athari za uvutaji sigara na njia au mbinu za watu kujiepusha na athari hizo. Damas Kimaro anasema wakienda kupima afya zao, daktari awaambie sigara sasa basi, ukiendelea utakufa ndani ya mwezi mmoja, wala unakuta anaacha. Amos Nyamongo anasema mbinu ni kuacha kuvuta sigara na sio vinginevyo. Abu Omari Ayub ana maoni yake tofauti. Tatizo sigara ina utamu wake fulani hivi, lakini inawezekana pia kuacha. Naye Pascal Wilson wa Dodoma anasema mimi naona mbinu inayopaswa ni kupandisha bei ya sigara iuzwe 1000. Nadhani itasaidia wavutaji kupunguza. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter, tafuta handle yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Tutupie jicho ukurasa wetu wa internet hapo, kama unavyoona maridadi kabisa, kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala ya michezo, picha na video. Kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari tu usiku huu, watoto 250,000 wamo hatarini kufa njaa nchini Sudan Kusini ikiwa chakula cha dharura hakitawafikia kulingana na shirika la watoto la Umoja wa Mataifa. Maelfu ya watu wameuawa kupitia vita tangu mwaka 2013. Na hatimaye basi unaweza kujaribu kupiga kinywaji chako ambacho kimetayarishwa na roboti. Hebu tazama hapa. Kuna mgahawa mmoja Las Vegas ambako utaandaliwa kinywaji na roboti. Wateja wanajichagulia wenyewe mvinyo waitakayo kati ya zaidi ya chupa 120 zilizoko, kisha mkono wa roboti unakuchanganyia. Unaweza kujiamulia mwenyewe unataka kuchanganyiwa vipi, kisha roboti wenyewe wanakutafutia. Ila kumbuka kwamba hapa hakuna anayekusemesha, kwa hivyo hakuna ule ukarimu unaopata katika mgahawa. Kazi kwako, lakini itabidi tukomee hapa kwa matangazo ya Dira ya Dunia leo. Usikose kuungana nami kesho. Naitwa Dayo Yusuf. Kwa heri.